Msikilizaji wa Radio Free Africa, ni mara nyingine tena na kuletea mada hapa, mada ambayo inasema mapenzi halisi hayalazimishwi. Mapenzi halisi hayalazimishwi. Hii ni mada nilionayo siku hii ya leo msikilizaji, tukiwa tunaelekea kwenye siku ile ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2022. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba kuna wengine watalia, wengine watachekelea katika siku ile ya wapendanao. Katika mada hii ya leo ninatoa tu utangulizi mfupi sana ambao umetokana na maswali mbalimbali ambayo yamekuja kutoka kwa wasikilizaji wetu hapa Radio Free Africa. Moja kati ya maswali ambayo nimekutana nayo yameleta changamoto kubwa sana na litakuwa ni swali la kwanza kabisa katika maswali ambayo nitayajibu siku hii ya leo, lakini mada inayokuletea itakayokuwa fupi inasema mapenzi halisi hayalazimishi. Kwa nini mapenzi halisi hayalazimishi? Embe liloiva lenyewe lina utamu wa kupita kiasi. Embe au nanasi au chungwa lililoiva lenyewe ambalo halikulazimishwa lina utamu halisi na utafurahia kula tunda hilo. Embe au ndizi iliyolazimishwa kuiva ili mfanyabiashara afanye biashara yake halina utamu ule ule sawasawa na embe ambalo au ndizi ambayo imeiva ikiwa kwenye mti wake. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ujue unatafuta nini. Unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi lazima ujue unatafuta nini na una sababu zipi za kumkubali mtu au za kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unapoingia kwenye mahusiano bila kuwa na sababu za msingi, utaachwa au utateswa bila kuwepo kwa sababu za msingi. Hili ni jambo ambalo inapaswa ulielewe sana. Kwa hiyo unaposema kwamba mapenzi halisi hayalazimishwi, tambua kwamba pale unapoona mpenzi wako kwa sehemu kubwa hahangaiki, hajisumbui kuchangia katika furaha yako, katika amani yako, maana yake anakuambia nilikudanganya, sikupendi. Kwa maana unapomwambia mtu nakupenda, unamwahidi kwamba nitajitahidi kwa moyo wangu wote kuchangia mapenzi ya kuchangia furaha yako katika mapenzi, mahusiano yetu ya kimapenzi. Sawa? Sasa unapoona kwamba mpenzi wako hachangii katika furaha yako na unamwambia ukweli, bwana, sijisikii kupendwa kwa sababu ya hili na hili na hili na hili, alafu unaona huyu mtu hahangaiki kufanya mabadiliko, tambua kwamba utapata shida sana iwapo kama huyu mtu utaendelea naye katika mahusiano hayo ya kimapenzi. Sasa nakutana na maswali mengi sana ambayo yanakuja hapa studio, ambayo mengine yanasikitisha sana kuona kwamba mtu na akili zake ameshindwa kuelewa kwamba hapa anadanganywa au vipi. Sawa, naomba nikusomee swali hili ambalo limesababisha kuleta mapenzi mada hii. Sikia swali hili. Nasema hivi. Nasema kwamba swali hili ambalo ni gumu kwa watu wengi kulielewa. Sikia swali hili. Nasema hivi. Naomba ushauri wako, kwani kuna kitu ambacho kinanichanganya akili zangu kutoka kwa mpenzi wangu. Naitwa John, nipo Arusha. Huyu dada alikuwa na shida ya shilingi 10,000. Nikawa sina kwa muda huo. Zikapita siku tatu, nikaomba penzi, akanizingua kabisa na kuniambia kwamba kama nitampatia hiyo pesa atanipa haja yangu. Sasa hapa najiuliza, tayari nimeshafanya naye mapenzi mara 4 na alikuwa hadai pesa na hakatai kunipa tendo la ndoa. Nilijaribu kumbembeleza kwa maneno matamu, lakini kakataa katu katu na kusema kama jinsi nilivyo na shida ya penzi lake kitandani, na yeye ndivyo alivyo na shida ya shilingi 10,000. Dokta, nifanyeje? Unaona mapenzi hayo ya kulipia kama choo cha kulipia. Unaona, unaweza kuona jinsi gani kwamba huyu mtu ameamini kwamba anapendwa kwa kufanya mapenzi mara 4, lakini anakuja anashangaa sasa hivi anadaiwa pesa. Unaweza usidaiwe pesa, lakini unaweza ukadaiwa utumwa. Yaani wewe mtu unamfanyia tu mtu, yeye hakufanyii vitu vizuri. Wewe tu unamfanyia vitu vizuri tu yeye, yeye hakufanyii vitu vizuri. Nakutana na maswali ya kijinga jinga kidogo, yananishtua sana. Kwa nini huyu mtu ameshinda kushtuka? Maana hajajua kwamba analazimisha mapenzi. Unaona? Unashangaa huyu mtu hajajua kwamba analazimisha mapenzi. Oh, nampa kila kitu lakini ananinyima ngoma ya wakubwa. Sasa wewe huwezi kuona kwamba yule aliyeimba wimbo yule alikuwa sahihi kabisa akisema hivi, nipe nikupe, raha tupate, njoo upate mambo matamu toka kwangu, come baby, come, nipe nikupe.
Sasa wewe unaona mpenzi huyu, wewe ndio siku zote unahangaika, wewe ndio wa kwanza kumtumia message, wewe ndio wa kwanza kumsalimia, wewe ndio wa kwanza kumpa zawadi, wewe ndio wa kwanza kumtafuta, sijui nani, unalazimisha mapenzi. Unapoona kwamba kiatu unachotaka kuingiza mguu wako akikuenei ukalazimisha, wewe ndio utakaye kuwa unaumia. No, wewe kiatu akikuenei unataka kulazimisha mguu uingie, utatembea, hutafika mbali. Mahusiano mengi hayadumu kwa sababu gani? Wengi wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kulazimisha. Kuna wengine wanalazimisha kijanja, huwezi ukaelewa. Na wengi wanalia, wanalizwa. Na Valentine hii, Valentine Day, siku ya wapendanao, watalia wengi sana. Utachekelea au utalia siku ya kupendana, ya siku ya wapendanao, utachekelea au utalia? Naomba nisikilize. Kwa hiyo ni jambo la msingi uweze kuwa na vigezo ambavyo unaviangalia kwamba huyu mtu akionyesha haya, kweli huyu ndio anayenipenda. Huyu mtu akichangia kwenye furaha yangu katika hili, katika hili, katika hili, huyu ndio ananipenda. Wewe mtu uko kwenye mahusiano ya kimapenzi, amekosea, unamuuliza, anakuwa mkali, anakuja juu, anafoka, au anakugeuzia kibao. Unasema huyu mtu anakupenda, si anakutumia tu. Unalazimisha mapenzi. Mtu ambaye anakupenda atajitahidi kukuelewa, na hata pale ambapo mmegombana, mmekorofishana, sio kwamba atakulaumu na kukununia, bali atafuta akuelewe. Kwa nini una msimamo ulionao? Kwa nini ulifanya kile ulichokifanya? Kwa nini ulisema ulichokifanya? Ataka kuelewa kwa sababu anakupenda na hana mpango wa kukuacha. Hilo ndio embe lililoiva, ladha yake inakuwa pale pale, haibadiliki. Bado anakupenda hata kama umekosea, lakini bado anakupenda, anakuona kwamba una thamani ile ile mlioanza nayo. Hasa kama hataki kuambiwa ukweli, utadumishaje uhusiano kwenye msingi wa uongo? Kama hataki kusema ukweli, unategemea mapenzi ya kweli kutoka kwa huyu mtu, mapenzi halisi? Kama ujidanganye, unasubiri nini? Kwa hiyo napenda kuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji anayetazama kwenye YouTube, ni jambo la msingi ufahamu kwamba ujue ni wapi unalazimisha, ni wapi unajipendekeza mahali ambapo hupendwi. Na iwapo unaona kwamba lakini huyu mtu ananipenda, hivi nakosea wapi? Jiulize wewe mwenyewe sasa. Kupo uwezekano unakosea, sawa, lakini hujui. Sawa, kuko mahali ambapo unakosea lakini hujui. Sasa hebu fikiria. Sawa, huyu kaka kaja ofisini kwangu, namwambia, naongea naye, bwana, mwanamke ili asikusaliti kuna mambo matatu. Nikamwambia mawili, la tatu nilipomwambia ndio likamgusa. Nikamwambia hivi, usisubiri mwanamke akuombe pesa. Akashtuka. Akasema, dokta, hilo ndio kosa langu. Unaona, alikuwa hajui. Yeye analazimisha tu. Oh, nipende usinisaliti, nipende usinisaliti, nipende usinisaliti. Lakini kutoa kutoka moyoni mwake mpaka aombwe. Sasa ananiambia dokta, hili ndio kosa langu. Huyu dada huwa hana tabia ya kuomba pesa. Hana tabia kabisa ya kuomba pesa. Hili ndio kosa langu. Anasema hana tabia ya kuomba pesa. Alikuwa bikira, sasa hivi sio bikira tena, kashatobolewa na mwanaume mwingine. Kisa mwanaume hajui jinsi gani ya kuonyesha mapenzi halisi. Oh, kwa sababu tumegombana na kunyima unyumba. Oh, hayo sio mapenzi. Kama mmegombana, hali ya kugombana ni hali ya kawaida. Sawa? Hali ya kugombana ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida kama vile kutoa hewa mbaya. Mtu ametoa hewa, inatokea tu kama ajali. Huwezi ukakwepa kwenda chooni. Sawa? Mtu mmoja akasemaje? Akasema hivi, kama unataka kufuga ng'ombe, lazima ukubali kufanya usafi kwenye zizi. Iko kwenye Biblia. Mithali 14 mstari wa 4. Mithali 14 mstari wa 4. Anasema kama unataka kufuga ng'ombe wa maziwa, ufaidi maziwa, lazima ukubali kwamba kuna usafi wa kuzoa kinyesi cha ng'ombe. Wewe kama unaona una kinyaa na mavi ya ng'ombe, usifuge ng'ombe. Unataka maziwa lakini hutaki kufuga ng'ombe, shauri lako. Kwa lazima ufahamu kwamba hali ya kutoelewana lazima itatokea kati yenu. Na ni jinsi gani mtaongea katika hali ambayo kila mmoja anaona bwana, japokuwa umekosea bado una thamani. Haleluya. Sio tu mambo ya kushambuliana, mnanuniana, mnanyimana unyumba, hamna. Lazima mkubaliane kwamba hata tukigombana kiasi gani, hakuna kunyimana hii ngoma ya wakubwa. Ndio kinachotuunganisha. Ushaona mbwa wanafanya mapenzi, wamenatana. Haleluya. Mambo akifanya mapenzi mpaka wanatani kwanza, hata kipiga bado wameshikana tu. Ndivyo inavyotakiwa. Hata kama kuna maumivu, bado nakupenda baby. Haleluya. Hata kama amekosea, mwambie bado nakupenda. Najua hili linauma lakini bado nakupenda baby. Haya ni mambo ya msingi sana. Haya ndio mapenzi halisi. Hakuna kulazimishana. Lazima ufahamu ukweli kwamba nyinyi ni watu wawili, mna historia tofauti, kuna hali ikitokea kutokuelewana na jinsi gani ya kueleweshana. Iwapo Uhusiano wenu mtaanza kutukanana ndio itokee solution, mpaka mgombane, mpaka mnuniane ndio mambo yawe shwari. Hayo sio mapenzi halisi, mnalazimishana tu, mmoja anaigiza. Yaani mpaka mtukanane, mpaka mpigane, mpaka mnyimane hela, mpaka mnyimane unyumba ndio mambo yakae vizuri. Hiyo sio ndoa, huo sio uhusiano. Maanake mmeshindwa kuelewana, mna akili timamu au matahira? Mnafanya nini sasa pamoja? Acheni utahira bwana, haya ni mapenzi yameanzishwa na Mungu, sio na shetani. Kwa hiyo jambo la msingi sana ufahamu kwamba mapenzi halisi hayana chenga za kulazimishana lazimishana. Unapoona umeanza kulazimisha lazimisha penzi, jiulize, nakosea wapi? Na kama huyu mtu anakosea, je, anakubali makosa yake? Kama hataki kubali makosa yake, maana yake ni mbishi, anataka akuumize kwa faida yake yeye, wakati wewe unaendelea kuumia. Wa nini? Watu wanaimbiwa mpaka wimbo, moyo unalia, macho yanacheka, talatata, moyo unalia, macho yanacheka. Hamna kitu kama hicho. Tubadilishe huo wimbo. Ni raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha ndivyo inavyopaswa iwe. Hii ni Radio Free Africa ikutangazia kutoka jijini Mwanza, msikilizaji. Kipindi hiki kinarushwa kila siku ya Jumatatu na marudio yake yanakuwepo siku ya Jumatano majira ya saa 6 kwenda mbele. Najua kuna wasikilizaji wapya ambao wamefungulia kipindi hiki siku hii ya leo, na kama umefungulia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, hii ni Radio Free Africa na sauti unayoisikia ni ya Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka kliniki ya afya ya mapenzi jijini Mwanza. Leo mada niliyokuwa nayo ilikuwa inasema mapenzi halisi hayalazimishwi. Mapenzi halisi hayalazimishwi. Je, wewe unalazimisha? Iwapo utakuwa na maswali utaniuliza kesho. Natoa namba zangu za simu kwa sababu unaweza ukalala. Sawa, unaweza ukalala ukasinzia, lakini nitajibu maswali ya kipindi cha wiki iliyopita. Namba zangu za simu zisave kama DR Mahaba, ndio jina la channel yangu ya YouTube, DR Mahaba, yani Dr. Mahaba. Namba za, au namba hizi zisave daktari wa RFA au Dr. wa Radio Free Africa. Itakusaidia kuelewa namba hii ni ya nani. Namba ni hii ifuatayo: 0754 03 99 94. Narudia msikilizaji wa Radio Free Africa, 0754 03 99 94. Kwa Kiingereza inasomeka hivi: 0754 039994. Kwa hiyo utakapotuma swali lako ningependa nifahamu wewe ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu hapo kwangu inakuja tu kama namba. Kama ni mwanamke nijue ni mwanamke, kama ni mwanaume ni mwanaume, una umri gani na uhusiano wako una muda gani. Itanisaidia kuelewa mazingira ya uhusiano wako ili niweze kujibu swali lako vizuri. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo naingia kwenye mungu ya maswali, na kwa wale ambao wanaisikiza kwenye YouTube utafuata clip nyingine.